بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, pia baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunatoa kwanza shukurani za dhati kwa wenyeji wetu, kwanza kudhania vizuri ndugu zao, kudhania vizuri kwa kutupa mwaliko huu. Ni watu wazima walikaa kikao wakaona sisi wachache tena ni maarifa madogo twaweza wasaidia katika mji huu wa Ilongero, ndio katika wilaya ya Singida vijijini, mkoa wa Singida. Pili pia tutoe shukurani kwa mapokezi mazuri. Tuombe Allah tabaraka wa taala atulipe sote wahudhurishaji wa maudhui mbalimbali na mada mbalimbali, lakini pia wale waliochangia kwa njia moja au nyingine kuweza kupatikana daura hii katika mji huu. Allah pia walipe wasimamizi wa marakizi hizi kwa maono haya mazuri ya kukusanya vijana, si kwa lengo la kisiasa wala michezo wala ngoma, kwa lengo la dini ya Allah tabaraka wa taala. Hakika mambo haya ni mambo yanayofurahisha katika nyoyo zetu. Ndio maana wakati mwingine tunatoka mbali kwa takalifu nzito, lakini kwa sababu ya mapenzi ya dini, kwa sababu ya maunganiko yaliyoko baina yetu na ndugu zetu, ambao ni maunganiko au mafungamano ya imani, mafungamano katika manhaji hii ya Ahli Sunna wal Jamaa. Wakati mwingine tunakaza nyoyo, tunafanya juhudi, tunasubiri kufika katika maeneo haya ya mbali kulinganisha na kule tunakoishi. Kwa hiyo ni vyema tukamwomba Allah atupe ikhlasi sote tuliohudhuria kama wanafunzi au wasikilizaji, tuliohudhuria kama wasomeshaji, wahudhurishaji wa mada, na kila alochangia kupatikana ustawi na ufanisi wa jambo hili, basi Allah amruzuku ikhlas, Allah aweke malipo ya haya tunayotenda katika mizani zetu za matendo mema. Allah aweke malipo haya katika madaftari yetu ambayo Allah tabaraka wa taala nataraji atatupa kwa mikono yetu ya kuume yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Awali, kabla ya kuingia katika maudhui, niombe mhadhir, na kwa kuwa ni semina, watu wanapaswa kuwa na daftari na kalamu. Hii sio mihadhara ya wazee, umeegemea tu umekaa. Unajua Kama watu wengi hawajui maana ya semina na daura. Hii sio muhadhara tu, kwa tumekuja hapa kutoa mawaidha tu. Daura ina maana yake. Kwa yale ambayo tutayahudhurisha unapaswa kunukuu, na baadaye nikakuuliza maswali utawajibika kujibu. Na wengine mmekaa tu kama vile tusemeje, hamna kalamu, hamna daftari. Inawezekana ukaona kichwa kizuri, tutakujua baadaye. Kila utapokuwa huna kalamu na daftari, ndio ujiandae na maswali, kwa sababu nitapima kwa hifadhi yako na uelewa wako. Nadhara Allahu mra'an sami'a minna maqalatan fawa'aha thumma addaha kama sami'aha. Anasema Allah amtie nuru mtu ambaye atasikia maneno kutoka kwetu, maneno hayo akayazingatia na kuyahifadhi. Alwai, kuhifadhi ukayazingatia ukaelewa. Udhunu wa'iya, alwai wa'aha thumma addaha kama sami'aha, kisha mtu huyo akayafikisha yale maneno kwa wengine kama alivyosikia. Na haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyofanya masahaba wabebe ilmu. Ilmu ilikuwa akimsikia Bwana Mtume kwa amesikia hadithi, alikuwa anahifadhi. Sasa haya tutayatoa hapa itakuwa ni ilmu, wewe utakuwa uhifadhi alafu wafikishie wengine. Njia za kuhifadhi ilmu ni njia mbili: hifdhu sadri wa hifdhu alkitaba, kuhifadhi kwa kifuani au kuhifadhi kwa kuandika. Sasa njia ambayo madhubuti kabisa ya kuhifadhi ilmu na usisahau ilmu ni kuandika, kuandika ilmu. Kama kuhifadhi, taji na kichwa kizuri sana, na lazima ufanye murajaa, tukae vizuri, tukae vizuri tuweze kusikiliza yale ambayo tumekusudia kuyafikisha. Nimetoa utangulizi huu ili baada ya semina hii tuwe tumefaidika, sio kama vile watu wa bid'a wanakwenda tu maulidini, misimu ya maulidi, kama mtu anafurahi tu, kama vile yuko nuzha, yuko matembezi, ile istiraha, si kikao cha ilmu. Ikiwa hii mada utakayoisikia kwa kadiri itakayofikishwa, uwe umeibeba, unaweza kwenda kufikishia wengine. Hivyo ndio tutaieneza ilmu, tutafikisha ujumbe mbali. Hapa leo tumekaa tuizungumzia dini kwa sababu kuna watu walisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahifadhi ilmu, wakaifikisha kwa wengine, jailan baada jail, mpaka ilmu ikafika kwetu. Leo tuko Ilongero, Singida, tunazungumzia ilmu, tunazungumzia qala Allahu qala Rasul, miaka zaidi ya 1400 toka afe Rasul alayhi salatu wassalam. Watu walijua namna ya kuichukua ilmu na kuifikisha kwa wengine. Tumeelewana? Sio wazembe. Kila mmoja atakuwa na daftari, tafuta karatasi. Sijua mada zilizopita, inawezekana wengine pia walikuwa hivyo hivyo wamesikiliza tu, na ukimuuliza hasemi kitu, haelewi. Kama ulifanya hivyo ulikosea. Mada ambayo wamenipangia wenyeji wetu mashekhe hapa ni mada ya sihiri, uchawi. Ni mada pana, inahitaji muda mrefu kidogo kuizungumza, lakini tutaizungumza kwa ikhtisar. Mada hii ni muhimu katika wakati tunaoishi, wakati ambao jambo la uchawi limefanywa kuwa ni dini, hususan na watu wa tasawuf, masufi, watu wa bid'a. Wengi wao sihiri wanaona ni kama sehemu ya ibada, ndio watu wa mwanzo wanaoitakidi sihiri ni jambo la paa na ni kama vile sehemu ya kujikurubisha au ni kitu mtu anaweza kujikurubisha kwa Allah. Kwa sihiri ikavalishwa sura ya dini ya Uislamu. Wanaofanya sihiri wakawa ni watu wenye sura ya dini, mashekhe ni kuvaa kanzu, ni kuvaa kofia, kuvaa makoti, mwenye kubeba tasbihi mikononi, mwenye kusoma khitma. Hao ndio wafanyaji wa sihiri, wafanyaji wa uchawi. Na ukapewa majina mbalimbali, tabibu, ganga, babu. Wafanyaji hayo wakaitwa wataalamu, bwana kwenda kwa mtaalamu, kwenda kwa mzee, kwenda kwa wazee, bwana wataalamu, na majina mengine ya ulaghai ambayo ni majina yanafunika hakika. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuifahamu sihiri na suwar zake na sura zake, ili tuweze kuwajua wachawi, tahadhari nao, tuweze kujua uchawi, tahadhari, tujue namna ya kujikinga na uchawi, lakini kadhalika tujue hatua gani mtu anastahiki kuzifuata endapo Allah atamstahili kusudiwa na uchawi. Uchawi ukakusibu ukakupata, kama Muislamu bilumumi na kama mtu wa sunna as-salafi bilkhusus, watakiwa ufanye nini? Kwa mada muhimu sana. Kwa wakati ambao tumeona baadhi ya watu kama kina Dr. Sule na genge lake wamesimama kwa sura ya ushekhe kuutetea uchawi na kuufundisha uchawi, ima kwa majina ya nyota, kutabiri nyota za watu, kufasiri nyota ya mtu, kueleza madhara na manufaa ya nyota fulani, kwa sura ya kuyatumia majini kadhalika. Ukazuka maneno mengi kuhusiana na kuyatumia majini. Wa usimamizi wa maneno hayo na wanatetea mambo hayo wana sura ya ushekhe. Kuna watu wanaona viongozi wa dini wa Kiislamu, hali ya kuwa Uislamu uko mbali kabisa na masala ya uchawi. Uislamu uko mbali kabisa na masala ya uchawi. Uislamu na uchawi ni vitu viwili tofauti. Uislamu na kuyafuga majini na kuyatumia majini, ukayatuma ukayafanyisha kazi, akachukua uchawi akapeleka sehemu nyingine. Uislamu uko mbali na mambo hayo. Innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata, hakika si vinginevyo wale walioyafanya mmoja katika vitimbi vya wachawi, na Allah anasema hawezi kufaulu uchawi namna atakavyokuja, namna atakavyofanya uchawi wake hawezi kufaulu dunia wala akhira. Kwa hiyo tuwe makini kuifahamu na kuelewa mada hii. Pia uchawi umeonekana ni jambo la kawaida katika jamii yetu. Kuna watu hawalimi mpaka wafanye uchawi. Kuna watu hawaingizi gari zao mcha barabarani mpaka wafanye uchawi. Kuna watu hawaingizi vyombo vyao vya majini mpaka wafanye uchawi. Kuna watu wanaona hawawezi kufanikiwa wakafaulu au wakashinda katika siasa mpaka wafanye uchawi. Ndio maana wanasiasa wengi wana waganga na viongozi wengi wana waganga na wataalamu wa kuroga na kuwafanyia mambo yao. Vile vile watu wa mipira wanaona kwamba hawawezi kushinda mechi zao katika yale mashindano yao mpaka wapite kwa wataalamu. Kwa pia timu mbalimbali zina waganga wa kienyeji, si waganga wa mitishamba, waganga wa kutafuta hiki, lete nazi ilodondoka yenyewe mtini, letee chungu, tafutie pembe, letee mayai giza, leteni kichwa cha kondoo, leteni usinga, leteni kadha wa kadha. Wako wengi hawa katika matimu ya mipira, hasa matimu makubwa yana wataalamu.
ambao wanapatikana katika kamati za ufundi. Uchawi umeingia mpaka baina ya wake na waume kwenye ndoa. Kabla ya watu kuoana, baadhi ya watu wanakwenda kwa waganga kuzitazama siku na kuitazama ndoa hii, ukiaoanisha yale majina ya mume na majina ya mke. Je, ndoa hii inaweza kudumu? Watu wanakwenda natazama. Uchawi unafanyika kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Wanawake wengine wanaona ili umtengeneze mume awe na mapenzi zaidi na wewe utafute mtaalamu. Wanaweza kuambia lete nguo ya ndani ya mume wako, jina lake aitwa nani mume wako, hayachukua kitu hichi kamwekee kwenye chakula. Sihiri imekuwa ni jambo la kawaida, na wanaopinga mambo haya wamevalishwa sura kama vile ya uwahabi, yani kama vile uchawi haukupingwa na sheria ya Uislamu, kama vile wanaokataa mambo haya na kupinga mambo haya ni watu fulani mawahabi, maansari sunna labda kama wanavyoitwa wengine. Hiyo ndio sura iliyojengeka katika mujtamaa. Kwa mada hii imechaguliwa kwa sababu nyingi, hizo ni chache tulizozitaja. Kwa ni vyema kama nilivyosema tukawa hadhir vizuri. Tukianza kuingia uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Tukizungumza neno hili katika lugha ya Kiarabu ni as-sihr. Sihiri katika maana ya kilugha ni kitu ambacho kimejificha ile hakika yake, au ni jambo ambalo limetoka katika sura yake ya hakika, au jambo lilopelekwa nje ya sura yake ya hakika. Au sihiri ni lile jambo ambalo sababu yake imejificha. Ndio ukazungumza ukanamuona mtu analia, ni mmekaa tu wazungumza maneno yake, lakini analia, sababu ya kulia ikawa haiko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min albayani la sihra, hakika katika bayani, maneno yaliyozungumzwa, maneno yaliyojaa fasaha na balagha, yanapozungumzwa na mtu ambaye ameafikishwa kuwa na bayani, basi yanaathiri, yana sihra. Inna min albayani la sihra. So kama mtu analia, sababu ya kumliza hajafiwa, hajang'atwa na mdudu, hajapigwa, lakini akawa analia kwa maneno. Usihiri katika neno hili katika lugha lina maana hiyo, ni jambo ambalo limejificha, haliko dhahiri. Ndio maana ukaitwa ule wakati wa kula daku ukaitwa ni wakati wa sahar. Wa bil ashar hum wa bil ashari yastaghfirun, na wakati wa ashar, wa bil ashari yastaghfirun, kuna hum wa bil ashar hum yastaghfirun, ndio wakati wa ashar wao wanafanya istighfar. Wakati kiza, wakati wa usiku wa manane, watu wamelala, umepewa jina hilo la sahar. Hii ni katika maana ya kilugha, lakini katika maana ya kiistilahi wamezungumza ahli ilmi kwa maana mbalimbali, minhum al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika Al-Mughni naeleza kwamba maana ya sihiri ni azaim, ni matabano wa ruqa Sihiri ni aina fulani ya maneno yasiyoeleweka, matabano, jua kutabania, wa uqad. Sihiri inaingia pia kufunga mafundo au kuweka mafundo. Kwa hiyo mtu anaweza kufunga fundo alafu akapuliza pale akatabana. Sharri naffathati fil uqad, najilinda na shari ya wale wanawake annafathat as-sawahir, wachawi ambao wanapuliza katika al-uqad, katika mafundo. Kwa ni maneno fulani, nafas kupuliza na kusema maneno fulani kwenye fundo. Ndio maana ukija ukitazama sababu yake ni khafi, ni khafiyu, imejificha. Khafi ya sababu walafufa sababu. Wanatabana na maneno anayosema kwenye mafundo, na inapelekea athari, yuathiru fil qulubi wal abdan, na athiri katika nyoyo vile vile viwiliwili. Fayumrid, kusababisha maradhi, wayaktul, sihiri inaweza kuua, wayufarriqu baina almar'i wa zawjihi, kufarikisha kati ya mke na mume, wayakhudh, na pia inachukua ahada zawjain, kwa maana kumzuia moja ya wanandoa wawili, au sahibihi, kuta mume ikawa hawezi tendo la ndoa, akienda kwa mke mkubwa hawezi, akija kwa mke mdogo hawezi. Sihiri inaathiri yule almashhuri aliyefanyiwa sihiri. Alimamu Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, Muhammad al-Amin, anaeleza kwamba kwa hakika hakuna taarifu, hakuna fasili, taarifu fasili, hakuna fasili tegemewa katika kuelezea maana ya sihiri. Yani hakuna definition, hakuna maelezo tegemewa kwamba sihiri ni kadhaa. Kwa ni mchanganyiko wa mambo mengi, ndani yake kuna kuyatumia mashaitani yakasababisha maradhi katika mwili wa mtu, kumfanya mtu akawa ni majununi, na kutumia kama hayo matalasimu. Matalasimu ni aina fulani ya michoro yenye herufi na namba na majina ya mashaitani. Humo kuna majina ya Allah yanaweza kuandikwa na kukaambatana na viapo mbalimbali vya kishaitani na azaimu, matabano mbalimbali. Ikachukuliwa talasimu hiyo ikaenda ikafungwa sehemu, ikaning'inizwa sehemu. Lakini uchawi kadhalika, kuna mambo ya adwiya ya kuchukuliwa kitu hichi, dawa hii na hii, lete ndimu, lete kitunguu maji, lete sindano, lete kadha. Kuna mambo yakatengenezwa yakafanya kukatokea adha. Kwa baadhi ulama wanaona hakuna taarifu ambayo ni taarifu tegemewa ya kukata katika kuelezea sihiri. Yatosha tu kwamba tamko hili likitamkwa kwa kila mtu mwenye akili anaelewa ile maana, hata kama atashindwa kuelezea. Umeeleweka? Kama tukisema njaa, kila mmoja ukisema njaa anaelewa njaa, lakini hebu ielezee njaa alafu nitakupa 10,000 kama yuko mtu. Njaa, wajua njaa, eleza. Kino cha bwana, mimi nahisi njaa na njaa, ushaelewa. Lakini nini maana ya njaa? Unapata tabu kueleza bwana.
Kwa sihiri ziko ambazo wanaofanya sihiri wanatumia nyota, alkawakib, nyota. Wanatumia nyota na wanaitakidi kwamba nyota ambazo ziko saba, alkawakib as-saba, nyota hizo saba wanaitakidi kwamba zinaathiri, zinaendesha ulimwengu. Kwa kutumia nyota wanatumia wanafanya uchawi kwa kutumia nyota, na hii inaitwa sihir ya al-Kaldaniyin, sihru al-Kaldaniyin, ambao hawa ni watu walikuwa asili yao wanaabudu nyota, ambao watu hawa walipelekewa Nabii Allah Musa alayhi salam, afwan Ibrahim al-Khalil, pelekwa kwa watu ambao walikuwa wanaabudu al-kawakib, nyota, na wakiitakidi kwamba nyota zinaathiri matukio ya dunia. Kwa hiyo haya ndio yale ambayo tunasikia masala ya nujum, ya nyota. Nyota yako ni ipi? Nyota yako wewe ni Zohali, au nyota yako wewe bwana au burji yako wewe ni kadha, burji yako wewe ni kadha. Ambao wewe una nyota ya Tausi, wewe una nyota ya Simba, wewe una nyota ya ng'ombe dume, mwingine ana nyota ya punda, mwingine anaamua nyota yako imechafuka, kwa inabidi usafishe nyota. Mwingine anaamua nenda akachukue maji ya bahari wakati maji yanakupwa, kuna maji kujaa na maji kupwa, wakati maji yanakupwa kachote yale maji ili akaogeshwe au akaoge maji hayo baada ya kuchanganywa na baadhi ya vitu, ili asafishe nyota yake, ili mambo yake yawe mazuri. Sababu kuna watu wanaitakidi kwamba nyota zina athari, nyota zinaendesha. Hii wamekubaliana wanawachuoni, hii ni kufuru. Ndio maana unaona watu wa nyota kwa hivyo, mara washika kidole chako cha mwisho, alioshika kidole cha mwisho wiki hii itakuwa ni wiki ya mafanikio, wiki hii itakuwa na kadha, au tizama kwenye kiganja mchoro, au taja jina lako, jina la mamako. Wewe kwa vile jina lako laanza na kadha, wewe nyota yako ni kadha. Na kama huyo mwanamke unataka kumuoa jina lake kadha, basi nyota yenu hii kwa muunganiko wa hizi herufi nyota yenu itakuwa kadha wa kadha. Kwa sura hiyo hii ndoa haitodumu, au mbadilishe majina. Kuna watu wengine wana majina, sasa mtu aitwa Mwanyiro, jina akapewa na mganga, jina la Muhammad pale halifai tena, ili usionelee. Kwa mambo haya ndio mnayosikia leo kwenye vyombo mbalimbali vya habari kama vile Channel 10, kuna kipindi maalum cha nyota zenu au nyota zetu, na anaeleza na kutabiri hizo nyota na kadha ni mtu ana asili ya Uislamu, inawezekana yeye baba yake shekhe au naye pia yuaitwa shekhe. Anaitakidi nyota zinaendesha ulimwengu kwa kutumia nyota kufanya sihiri mbalimbali. Lakini kuna sihiri ambayo wanatumia al-arqam wal-huruf, namba na herufi. Ndio hizi ambazo sasa hivi ziko, ambapo ukitaja herufi yako, herufi namba ngapi, ile herufi, kila herufi na namba yake. Kwa ukitaja majina yako, majina ya mama, majina ya baba, jina la mke au jina ya kazi unaofanya, tegemea na haja uliokuja nayo. Unatumia al-arqam wal-huruf ambayo ni ilmu al-harf. Hizi ni katika aina au njia mbalimbali wanazotumia katika masala ya nyota. Lakini pia hapo ni katika masala ya sihiri. Lakini pia kuna kutumia manazil al-qamar ambazo ziko 28.
Manazili al-qamar ambao ziko 28. Manazili al-qamar ambao ziko 28, kwamba mwezi leo ukiwa hapa kwenye moja katika vituo vyake, ikiafikiana na jina lako na kadha, basi kuna hii na hii itatokea. Ndio maana mtu anaambia bana, usioe mpaka jua lizame, sababu jua likizama itakuwa siku imepinduka, hapo ndio yeye itatoka. Au usioe saa 7, zuga zuga mpaka ingie saa 8. Watu wa manazili hao, mtu anakuja kama hapa Ilongero, tushakubaliana mtu anakuja kuwa saa 7, lakini atega hapo kidogo nje atazama saa, fika saa 8 kasoro 5 ndo gari yasogea sogea, kapewa maelekezo na mganga mchawi. Lakini pia wanatumia kiacha manazili al-qamar, kuna zile buruji 12. Hizi ni elimu wenyewe wanazijua, sisi hatuzijui sana elimu hizo, wanachuoni tu wanazitaja, hatuna haja sana kuziingia ndani, sababu mambo hatulazimiki kuyajua deeply yalivyo, lakini hizi ni katika njia mbalimbali za uchawi. Katika hizo na al-isti'anatu bil arwahi al-ardhiyya, wanachukua msaada kupitia roho ya chini, wanakusudia ashayatin, kutumia mashetani. Kwa maana waganga wengi wana mashetani na waganga wengi wana nyota, wana pete, kwa sababu wanaamini kwamba pete unaovaa ile kwa kito maalum ulichopewa ina mahusiano na baadhi ya ruhania katika alkawakibu huko, na kama utaambatanisha na bukhuri maalum. Bukhuri maana yake ni mafusho ya kujifukiza kama vile ubani maalum, ikiafikiana na mavazi maalum, basi kuna athari yaweza patikana. Ndio maana waganga wengi wana pete maalum, zina kito maalum, si kama hizi. Hizi ni urembo tu, zina kito maalum, na kito hicho yawezekana ameambiwa kabisa vaa bluu bahari, pete ya jini Maimuna, vaa rangi ya kijani. Utawasikia baadhi ya watu wanasema mimi pete yangu na rangi fulani, sababu rangi yangu ya bahati ni fulani, na siku yangu ya bahati ni siku fulani, na bukhuri yangu ya kujifukiza ni ubani mashtaka. Nadhani haya maneno aliyosema sana Dr. Sule. Ukielewa mambo kama haya, ukimsikiza kama unajua kumbe jamaa chawi chawi, hakuna ushehe wala hakuna matibabu hayo katika Uislamu. Leo una pete fulani, una ubani maalum wa kujifukiza, una siku maalum na mavazi maalum, yani ana rangi ya mavazi ambayo ni rangi ya bahati, kwa sababu ili mashetani ya kutumikie katika sihiri, kuna kitu ujifukize, kuna mavazi uvae, kuna pete uvae, wanakupa mambo yao, ukiyatimiza nao wanakutumikia. Kwa waganga wengi wana yale mapete, lakini wanatumia mashetani. Maana akitaka kutibu wakati mwingine anaagiza udi maalum, anajifukiza, alafu anavaa kitambaa. Vitambaa vyao rangi moja ya rangi tatu, nyeusi, nyekundu au nyeupe. Huwezi kukuta kitambaa cha bluu kwa mganga. Wanajifunika pale, alafu kitu kinazungumza au mwalimu anazungumza. Kwa uchawi kwa ufupi hivi nilivyozungumza, lakini ikija katika maisha yetu ya kawaida, mchawi ndio ule mtu akitaka kulima na mambo anayafanya, hamuelekei tu Allah peke yake. Kwenda kwa mtaalamu Inabidi hapo shambani uchinje au ukashe kitu fulani uzungushe kwenye shamba au ulete kadha wa kadha, tukalizingue shamba. Uchawi ndio huu. Kuna majumba wanapita watu wanaitwa rambaramba au manyaunyau. Kwenu wapo hao, wanapita kwenye nyumba au wanazusa nyumba, kuta mtu anasota pale na makalio, chimba hapa, kuna kitu kinataka kutolewa. Maana za kujifanya kimetoka hapa kimeingia pale, na vijana wake na pembe wanakimbiza, pembe imeshikwa, wanakitafuta. Mimi hamkioni, hawana yeye na vijana wake, jinsi walivyokuwa waongo. Sihiri ndio hizo ziona, mara gari kwenye uwanja wa mpira imeingia kinyume nyume, mara kwenye goli kumefikiwa kitu, mwisho kipa kama amekula tano mwisho wa mpira. Sasa bwana, ule mpira nilikuwa siuoni, naona kiza, unaona ikigeuka ndio nauona uko kwenye nyavu, lakini wakati waja simuoni. Ina macho yake mawili, hana tatizo la macho. Sihiri. Sihiri unaweza kuta mtu ghafla na akili zake, lakini ghafla amekuwa majnun. Sababu zote za kimaumbile madaktari wanakuwa hamna kitu. Sihiri, mara mtu anapewa mzigo. Sasa mzigo mmeelewa? Ukuta mtu ana mshipa wa ghafla, akirudi nyumbani mshipa umetoka, akitaka kutoka kwenda kazini mshipa. Kwa matukio au sura za sihiri katika jamii zetu ziko nyingi sana. Nguvu kwa lugha nyingine ndio nguvu ya kiza, magic power, ndio magic power, nguvu za kiza. Ukisoma huko wengine kuna white magic power na kuna black magic power, kuna nyeupe na kuna nyeusi. Zote ni sihiri, na sihiri iko dunia nzima. Sihiri haihusiani na watu fulani tu, sihiri iko dunia nzima. Na sihiri ilianza kabla ya Nuhu alayhi salam. Hao watu wa Babeli manake walipatikana kabla ya Nuhu. Hivi tunaposema ulama, sihiri ilianza huko. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Allah anasema hivyo hivyo, hakuna yoyote alowajilia wao kabla ya hao, hakuna alowajilia mtume yoyote isipokuwa alisema sahirun au majnun. Kwa maana hakuna rasuli yoyote aliyopita katika dunia isipokuwa watu wake walimwambia sahirun au majnun, mchawi au mchawi. Wanasema ahlul ilmi, hii inaonyesha historia ya uchawi ulikuwa kabla ya Nuh, sababu awwal rusul ni nani? Awwal rasul ni nani? Nuh alayhi salam. Uchawi una historia ndefu, tarehe yake ni kubwa, kwa sababu mitume ilikuwa inakuja na khawariqul ada. Khawariqul ada ni yale matukio yasiyokuwa ya kawaida kimaumbile, ambayo tunaita muujiza. Kwa watu wao walikuwa wanasema huyu ni mchawi kwa sababu anayofanya haendani na maumbile. Kwenye mlima anatokaje ngamia? Anatokaje ngamia kwenye mlima? Huyu bwana ni sahir. Majnun anakuwa majnun kwa yale anayosema. Sasa majnun anakuwa hana wai, hajielewi, kwa sababu hawakubaliani na ule uhalisia kwamba kuna kufa, kufufuliwa, kuna maisha mengine. Huyu majnun. Kwa sahir katika yale matukio au muujiza mambo anayofanya, kwa sababu walikuwa hawana njia walioifahamu ya matukio yasiyokuwa ya kawaida isipokuwa kwa njia ya nini? Kwa ndio maana walioanisha au walifananisha muujiza na nini? Unamwona mtu anatembea juu ya bahari, sio mtume ukasema ni muujiza, wala sio walii wa Allah ukasema kwamba hii ni karama. Najua hii ni sihiri. Si kawaida mtu Juu ya nini? Kwa watu wengi walitegemea matukio haya, walitegemea mambo haya ya sihiri kwenye matukio yao mbalimbali. Ikiwa ni mashehe wa kizamani kwamba mtu aliambiwa, bwana wewe panda mpapai. Jana alitumwa Kisarawe na baba yake shekhe fulani, sasa nauli vipi? Baba akauliza nauli, basi panda mpapai tu. Jana kupanda mpapai kwa Kisarawe, kapeleka ujumbe kwa shekhe fulani, peleka ujumbe, amechukua majawabu kule, anamuuliza yule shekhe, nauli ya kurudia, kwani babako yuko kule kaje? Kwani mpande mpapai? Ah, babako amekutaabisha sana wewe, amekutesa kupanda mpapai yote hiyo. Yule shekhe akasema, akapiga mstari papa, akamwambia vuka mstari. Kuvuka mstari kwa Dar es Salaam. Mashehe wasifiana hao, kama vile watakuonyesha watu kwamba watu walikuwa na karama. Sihiri waliitumia sana hasa masufi, bali ukisoma historia watu walisafiri kama kina Albuni, walisafiri kina Al-Ghazali, watu wamesafiri. Al-Khatib al-Baghdadi ametaja isnadi kama shekhe wa kisufi walichukua uchawi, wakenda zao India huko kusomea uchawi, lengo na madhumuni wadai kwenye jamii kwamba wao wana karama. Yule shekhe alikuwa na makarama. Yule karama ni nini? Karama mtu anaweza kuzifanya tu anapoamua. Kwamba mimi sasa hivi naamua, kifano mimi Abuu Khawlah na karama, kwa kurudi Pangani sio na gari, mimi nitarudi tu niko Pangani. Hiyo karama hiyo. Yaani karama mimi nikwambia nitakupindisha mdomo wako, una adabu, alafu niupindisha huo mdomo, ni karama hiyo? Sababu karama hufanyi wewe. Karama ni khawariqul ada yujriha, anayepitisha ni Allah, yujriha Allah, Allah azipitisha katika aidi, fi aidi auliyai, anazipitisha ni nani? Ni Allah. Inaweza kwa mfano Allah akaamua kufanya karama kwako, safari ni ya mbali, katikati ya pori, umekata tamaa na safari, ghafla tokea mtu na pikipiki, ngapi bwana, ukawa uamini uko ufukweni, ghafla umegeuka hivi, umetazama utakuwa na mtu na kidau, hujui alipotokea. Allah ataka apitishe karama zake kwako, sio wewe unafanya. Sio kwamba unaweza kufanya challenge ya tahadi katika karama, hapana. Ni Allah tabarak wa taala aliwafanyia waja hivyo. Wako masahaba, mtu anatembea anaona kivuli, jua kali, kivuli kimekuja ghafla. Allah sio yeye kwamba kakileta kile kivuli. Maryam anakwenda katika mihrabu anakuta chakula, si alisema mimi nina karama naweza kuleta chakula. Ni Allah anakuta chakula. وكلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Kila anapoingia, وكلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Sio kwa Maryam alikuwa anafanya, ni karama. Allah aliwaua ashabul kahf miaka 300 na ngapi? Na 9, ndio? Sio kwamba wao walijua, Allah aliwaua na walipoamka waliona kama vile walilala muda mdogo, lakini karama ya Allah tabaraka wa taala kwao. Hakadha kina Khalid bin Walid ambao walikunywa sumu hawakufa, ni karama ya Allah tabaraka wa taala. Baadhi ya masahaba walipita juu ya mto bila ya vipando, ni karama ya Allah tabaraka wa taala. Si kwamba wao walikuwa wanaweza kufanya hivi, mimi hapa nitafika tu juu ya mto hapa, sina haja ya jahazi. Na hizo karama wakati mwingine kama kweli wako nazo, mbona hatuzioni wanapata tabu kupanda mabasi? Sharifu atoka saa nyingine Lamu mpaka Tanzania anataka kubadilisha mabasi.
Kama karama kweli wanazo na karama waweza kufanya, si apae tu, wapae. Kwa hiyo sihiri kwa ufupi, suara zake ni hizo, matukio yake ni mengi, yani inafahamika kwa matukio katika mjtama. Mara kuna mwanamke kakutwa barabarani uchi, kaanguka na ungo. Chai maanake ule ungo yule alomchukua alikuwa ni shetani. Uwezekana pale waligombana au mkataba uliishia pale, ndio akambwaga pa, amkuta uchi, kumekucha uchi, na mambo yao wanayofanya wakati ule ule usiku mara nyingi. Mkataba umeishia pale na shetani. Matukio ya kiuchawi yako mingi katika jamii. Kuna watu wavuvi, mtu anachukua najua mnazi, majani yale majani ya mnazi, makuti tunaita makuti kule kwetu. Mtu anachukua yale, anakwenda zake kufanya sihiri, anakwenda baharini kila siku arudi na samaki. Wengine wavue, wengine hawavue, yavua. Sihiri ziko za aina mbalimbali. Sihiri za mapenzi, naita malimbata. Mtu anampenda mwanamke mpaka ikija ikimtoka haelewe alikuwa apenda nini. Watu wote wanamuona zuzu, lakini ajiona ana akili. Yaani jamii nzima unaona jamaa zuzu somo, lakini ajiona ana akili nyingi, naenda kupata mwanamke kuliko watu wote. Hukumu ya sihiri katika Uislamu, sihiri ni kufuru kwa sababu ni shirki. Na arrajih katika akwali za ahli ilmi kwamba sihiri zote zina isti'ana bishayatin, kuna kutumia mashaitani. Hakuna sihiri ambayo ndani yake haina isti'ana bishayatin. Kwa ile hakika unaweza kubadilisha kitu ikamtia madhara mtu, au zile za takhyil, kucheza na macho ya watu, mazingaombwe. Mtu anachukua karatasi analifunga funga, ndani hamna kitu, mnaona hamna kitu, ndio anachukua makaratasi anaachia kwa 10,000 10,000 hela. Yote mnaona hela, mwanzo mnaona yote makaratasi, na tazameni tazameni, kweli hamna kitu, alafu anachukua 10,000 10,000, kama hata 200,000. Nini? Anacheza na macho, kiini macho zote kwa aina zake. Ala rajih katika akwali za ahli ilm, ndani yake kuna kuyatumia mashaitani, kwa maana hakuna mchawi asiyatumia mashaitani, akitaka isti'ana bishayatin, kusihiri ni kufuru. Na hadi ya mchawi ni kuuliwa. Mchawi hadi yake, adhabu yake ni kuuliwa, ni kuuawa. Kwa mambo haya haki wanasimamia watawala. Tuseme hivi kwamba wewe sasa ukimbaini mtu mchawi uue. Kuna alama mbalimbali wanazitaja ahlul ilm, au kabla dhalika dalili zilizokuja katika jambo hili ziko nyingi. Dalili ni kauli yake Allah, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah fayata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Kwa Allah anaelezea kuwataja Banu Israili kwamba walikuwa wanapojiwa na yale yatokao kwa Allah tabaraka wa taala, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allah waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun wattaba'u, kawa wanafuata sasa yale yaliyokuwa yakisomwa Na yakitajwa na kuelezewa na mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Sema ahlul ilmi, mashaitani waliandika matalasimu mbalimbali, madrafti yale na michoro mbalimbali yenye majina na herufi na namba, wakaenda wakaweka chini ya kiti cha Suleimani. Baada ya Suleimani kufariki, pale chini ya kiti chake wakaenda wakatoa matalasimu, wakawaambia watu, bwana Suleimani ilikuwa nguvu aliyokuwa nayo ya kutawala huu ufalme na kuendesha ufalme ni hii sihiri, ni haya mambo yalikuwa chini ya kiti chake. Wakatoa matalasimu. Na humo ndo kuna khurafa mbalimbali za mambo ya pete, kwamba Suleimani alikuwa na pete ndo akiendeshea ufalme. Pete hiyo ina herufi saba, katika hizo ni nyota na nini na reli. Unasikia watu wakisema hivyo. Kwa ndio maana wanasema hata miamala ya simu, utazama kuna muamala lazima utie nyota, utie na nini na reli. Dr. Sule jinsi alivyokuwa ataka kuwafanya watu wote wajinga, kwamba hii simu ukipiga pia ile sauti anaoichukua hapa inatoka hapa ikienda Dar es Salaam, anaichukua ile sauti ni jini, anasema anobeba ile sauti. Huu hizi khurafati zimekuja, asili yake zimetoka huko kwa Allah anatawattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Kitabu cha Allah kimeeleza tofauti, lakini nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allah waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Kwa Allah akajibu, wama kafara Suleiman. Suleiman hakukufuru kwa sababu yale mambo ya uchawi ni ukafiri. Kwa Allah akaitoa hii tuhuma kwamba wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, walokufuru ni mashaitani. Yuallimuna an-nasa sihra, sababu kukufuru ni nini? Kuwafundisha watu uchawi. Kwa mwalimu wa uchawi ni kafiri, na anayejifundisha tunaipata mbele, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hawa ni malaika wawili walipelekwa huko kwa watu wa Babil, maeneo ya Iraq, na kauli rajih walikuwa ni malaika, pamoja na khilafu baina ahli al-ilm, na waliletwa ni mtihani. Walikuwa wama yuallimani min ahadin, hawafundishi yoyote, hata yaqula, mpaka waseme innama nahnu fitna, sisi nini, fala takfur. Wanamwambia mwanafunzi usikufuru. Kwa anajifundisha anakuwa kafiri, na mwalimu ukafiri wake tumeona. Walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Kwa uchawi kujifundisha ni ukafiri, kufundisha ni ukafiri, kufanyia kazi ni ukafiri. Sasa leo watu wameona uchawi ndio utabibu, ndio utaalamu, mashehe ndio wamekuwa wachawi. 90% ya mashehe wa kisufi wachawi, waganga, makuhani, wanajini, na wanaona ni silaha. Kila unaposoma katika ilmu za tasawuf kuwa shekhe, wanaona silaha kubwa ni mtu kuwa mtabibu, mtaalamu. Watafuta vitabu Shams al-Ma'arif al-Kubra cha kina Albuni na vitabu vingine vya kina Al-Ghazali, vya kina Ibn Arabi, vya kina Ar-Rifai na wenginevyo. Haya mambo kwa vile nyewe leo mwafuatilia sana, tumeyazungumza haya mada, si ndio? Wale wenye simu za smart na simu hizi mada mshazipata, si ndio? Kile baba kitu tumezungumza sana masala haya na vitabu tumevitaja vya mashehe wa kisufi wa tariqa, kama Abul Hasan Ash-Shadhili ana kitabu maalum cha uchawi. Kwa watu wa tariqa ya Shadhilia, muasisi wao ni mchawi. Wenyewe wakisema hivyo wanaumia sana, lakini uchawi kwa masufi ni kitu cha kawaida, ni utaalamu. Tena shehe kule asiokuwa na silaha hizi aonekana ni mpumbavu, mzembe, Ndio maana unaona watu wengi wakimbilia gari nyingi za matajiri zafunga kwa mashehe wa kisufi. Si maana inachukua elimu kule, uganga, uchawi, ataka biashara zake, ataka hivi, ataka kusafiri. Kuna ishu ifuatilia ya bilioni 2 kwa anakuja kufanya kutengeneza. Hata kumtengeneza mtu, hata kuna mtu biashara mtiliatilia mguu ampeperushe pige kipapai, tafuta mtaalamu. Kwa hiyo dalili ziko nyingi. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Walipotupa wale wachawi wa Musa, Musa akasema yote mlioyatenda ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah atabatilisha yote. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, Allah hawezi kuyatengeneza, Allah hayasilihishi matendo ya watu wenye kufanya uharibifu. Sihiri ni uharibifu, uchawi ni uharibifu, na ndio maana unaona wachawi ndio wameongoza katika kufanya uharibifu katika ulimwengu. Lete kiungo cha albino, kaniletee sehemu ya siri ya mtoto mdogo, kaniletee kadha. Watu wanahangaika, watu wanauana. Utakuta paka ametiwa ndani ya sanda, yuko juu ya kaburi, paka anavalishwa sanda. Kuna uchawi, maanake kwa damu ya paka lazima ije. Za kushinda mpira nyie leo watakushinda mechi, lete damu ya paka, lete kichwa cha kondoo. Kwa hiyo wachawi, Allah anasema ni wafisidifu. Allah hawezi kutengeneza matendo ya watu wenye kufanya ufisadi. Yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi, lakini haki Allah ataihakiki, ataipatisha, itatokea haki, haki itadhihiri, hata kama watasikia watu wao, kwa sababu sihiri sio haki, ni batil. Inma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Chawi kwa ujumla ni kufru, dalili ziko nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyotaja al-Imam Abu Daud, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada. Yoyote atakayejifundisha elimu ya nyota, kimwona mtu yajitia shekhe aifanya ajue elimu ya nyota, nyota yako wewe kadha, nyota yako ya huyu kadha, jua mtu huyo, Mtume sallam amehukumu mtu huyo amesoma elimu ya uchawi. Atazidi katika uchawi kadri atakavyozidi kusoma elimu ya nini? Ya nyota. Kwa kila akiwa mtaalamu wa mambo ya nyota, ndo anazidi utaalamu katika nini? Uchawi. Manake ndo azidi pia kuingia katika kufuru na shirki. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ametaja al-Imam Muslim kutoka baadhi azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sema anasema man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatuhu 40 yawma au 40 layla. Atakimwendea arrafan. Arraf ni mtu anayedai kujua mambo ya ghaibu, mtaalamu. Nakwenda bana, mimi naona sielewi pale kwenye kazi yangu, yule bosi anaona kama vile anyanyapaa, kila zikitokea nafasi za kwenda nje mimi sipati, sijui sababu nini, sipandishi daraja kwenye kazi. Kama wewe ama uko ofisini umeshindwa kuzijua sababu, huyo mtaalamu uliompata mji mwingine atajua. Ina maana waitakidi huyu kuna mambo ya siri anayejua. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukimuuliza tu, sio kumuuliza mbili mara mbili ngapi, hiyo sio haramu hiyo, sasa nakwambia 4. Au kumuuliza bwana rais wa Tanzania nani, So kumuuliza huko fasalahu an shay'in, usije ukadhania hii ni nakira. Nakira hii maana yake inaenea, na yaenea kweli, lakini katika yale yanayohusika na masala yanayohusika na huyo arraf. So shay'in maana kwa chochote hapa, hii si nakira, usifanye hamnazo, usitie hamnazo ukamwamkia maiti ukamuuliza chochote katika mambo ambayo hayeye mganga hawezi kuyajua, lakini wewe ukamuuliza, swala yako haikubaliwi. Si maana usiswali, usiposwali pana kesi nyingine, lakini ukiswali siku 40 pia haikubaliwi swala yako. Katika hadithi waliotaja kama al-Imamu Ahmad wa ghayruhu, al-Imamu al-Baihaqi na wengineo, kutoka Abu Huraira, man ata arrafan au kahina, neno kahina, fasaddaqahu, akamsadikisha amma yaqul, kwa yale anayosema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo ameyakufuru yaliyoteremshwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Kumsadikisha sasa, kwa wanachuoni wanasema haikutaja ifasalahu an shay'in, lakini mpaka ukamsadikisha maanake umemuuliza. Sasa ukamuuliza alafu ukafikia kumsadikisha, kufuru kumteremshia Mtume Muhammad. Kwa utaona kumwendea yule kahin au arraf kumuuliza tu, adhabu yake ni wakali ya kutokubaliwa swala yako siku 40. Ukamsadikisha tawile mganga, sasa tawile. Mwana mmoja mganga aliendewa na watu, nyie mmekuja, itakuwa nini anawaloga mama yenu. Akamwambia mama alishakufa siku nyingi, hapo mko sahihi. Kila mganga anachokisema kakosea. Maana kuna wengine hata hizo sihiri zenyewe pia maanake hayana kabisa, matapeli waliokomaa katika utapeli. Kwa kuna mambo yakiyasema tawile mganga, wanasema wale wanafanya isti'ana na majini. Kabla ya kuja jini kashamletea habari, kuna mtu anakuja fulani na fulani anakuja, huyo habari zake ni hizi na hizi. Ndio maana wakati mwingine atakwenda apandishe aongee na mwalimu shetani. Kwa hiyo kumwendea arraf au kahin ukamsadikisha, umekufuru katika aliyoteremsha Mtume Muhammad Qur'an hikma, umekufuru yote, umekubali bwana anajua ghaib. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Utaona elimu ya nyota ambayo watu ndio wanajifakharisha nayo ni uchawi. Kumwendea kahin ukamuuliza imekatazwa, ukamsadikisha ni kufru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo wanasema ahlul ilmi yasilihi kwa ihtijaj katika mutabaat, afwan, yaslihi katika istishhad na mutabaat, hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man tatayyara au tutayyara, si katika sisi atakayefanya jambo la atiyara. Atiyara Waarabu walikuwa wanamchukua ndege kisha wanamrusha yule ndege, ndege akienda kulia wanaona kwamba jambo ambalo nataka kulifanya litakuwa zuri lenye mafanikio, anaiendea. Wana mtu ana harusi wiki ijayo, kwa anamchukua ndege anamrusha hapa angani, akimwachia hapa, akienda kulia yule ndege, jambo hilo lina mafanikio, jambo hilo lina saada, lina wema ndani yake, halina nuhusi. Ndege akienda kushoto, jambo litakuwa halina mafanikio, labda tunamjesha siku. Ndio haya leo ambao wako nayo waganga na mashehe, mambo ya kutabiri ndoa au kutunga ndoa kabla ya kuifunga, kutazamia siku na mtu anataka kuoa.
Utabiri mambo ya nuhusi ndo atiyara. Au takahana au tukuhina lahu, tumesema mtu atakayefanya ukuhani au akafanyiwa ukuhani, huyo si katika sisi. Au sahira au suhira lahu, au akafanya uchawi au akafanyiwa, kwa maana akafanya yeye au akaenda kwa mganga akamfanyia uchawi, huyo si katika sisi. Waman aqada uqdatan, na pia atakayefunga fundo. Kuna uchawi wa kuchukua labda mnyaa au kitambaa ukafunga fundo saba. Watu wa zamani walikuwa wakitumia sihiri kwa kufunga mafundo mbalimbali. Au qala, au Mtume akasema, man aqada uqdatan, yote atakayefunga fundo, wa man ata kahinan, na akamwendea kuhani, fasaddaqahu, akamsadikisha, bima yaqulu, kwa anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo amekufuru atamshamtuma. Rawahu al-Bazzar wat-Tabarani wa ghayruhuma. Na ni hadithi ambayo bilihtijaji kwa wenyewe ni hadithi haina nguvu, lakini kwa sababu almuanasa walistishhad walmutabaat yasluh. Utaona haya na hadithi nyingine mbalimbali. Uchawi ni kufuru, uchawi ni jambo la hatari. Kuna alama mbalimbali za wachawi kuwatambua huyu ni mchawi. Katika hizo ni kudai anaweza kufanya mambo ambayo hayawezi mambo hayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wewe takufanyia kaza, wewe takugeuza kuwa mbwa wewe. Kuna bwana mmoja leo hivyo, takugeuza kuwa mbwa, ndio usigeuze kuwa mbwa, nigeuze kuwa mbuzi upate kunila. Sababu ukinigeuza kuwa mbuzi utanichinja ukala, ukanigeuza mbwa sasa utapata faida gani? Na mbwa hali geuza kuwa mbuzi umchinje ule upate supu. Vitisho. Wachawi wanakuwa na vitisho sana, cha kuonyesha kama vile labda yeye askari atakufunga. Alama za wachawi. Mtu kudai ana uwezo wa kuizuia mvua. Wawezaje kuizuia mvua? Waweza kumwomba Allah, ukamwomba Allah mvua imekuwa nyingi, Allah acha kuiteremsha mvua, dua maalum. Lakini wewe tukitazama hatukuoni athari yoyote ya dini. Labda ukasema una dua utaiomba itakuwa makubwa, wawezaje kuzuia? Au kuna watu katika vijiji wanaitakidi mtu fulani ana uwezo sasa kuleta mvua akiamua. Niliwahi kwenda maeneo ya Kondoa nikasikia mzee huyo yupo huko. Sawa. Unaona? Sawa, katika alama. Katika alama za uchawi ni kuagiza vitu ambavyo sheria haijajalia sababu wala kanuni za kimaumbile, au sababu au kimaumbile haijajaliwa hiyo ni sababu. Mfano, wewe una maradhi lakini ukaamua, au una jambo unataka kupanda cheo, ukaamua bwana, hebu niletee nazi ya mdondo. Nazi ya mdondo ni nazi iliyodondoka yenyewe bila kuangushwa kwenye maji. Niletee kuku mwekundu. Kuku mwekundu, uwe kundu ni wa nini aliyekuwa nyama zafanana ndani? Mbona umekaidi umefunga na wekundu? Na kuna mahusiano gani kati ya kupanda cheo na nazi iliyodondoka yenyewe? Kupanda cheo labda tuongee na bosi, sababu za kimaumbile tuongee na bosi. Bosi bwana, mpandisha cheo huyu. Sababu za kimaumbile ni kuchapa kazi. Ukawa ni mtu competent kwenye kazi yako, ukapandisha cheo. Sababu ya kisheria ni kumwomba Allah tu, Allah nyanyue daraja mimi, Allah nipe nafasi, basi mwachie Allah. Allah anaweza kuingia ndani ya moyo, kwa maana anaweza kusarifisha moyo wa bosi akaamka tu leo mimi unampandisha kazi. Allah anaweza, kwa sababu nyoyo zote ziko baina qulub man baina asabi arrahman, nyoyo zote za waja zipo kati ya vidole viwili vya Allah, yuqallibuha kaifa yasha. Sababu ya kisheria ni kumwomba Allah, sababu ya kimaumbile ni kufanyaje? Kuchapa kazi, au tukaongea na nani? Na bosi. Hii nazi iliyodondoka yenyewe na kuku mwekundu nini?
Unaona hivyo juu mchawi. Aletea mshumaa. Mshumaa wa nini hapo atakuwa sasa? Kwa chumba kina kiza, mshumaa wa nini hapo? Sasa kuchoma nini? Udi. Hata niletee mayai viza, mayai viza dawa ya nini? Yenyewe ukiyapasua yanuka. Kaniletee sijui ndimu. Hapa ndimu hajaunga mchuzi. Najiuliza vitu. Kwa mtu kama ni dua, mtu kuomba dua hahitaji ubani, hahitaji chumvi ya mawe, hahitaji buni, hahitaji sindano, hahitaji mvuje, sijui, hahitaji chochote. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Au dua nyingine sio tosha. Hivi vilivyoagizwa ni nini? Ndio utaona hao wanaokuwa wataalamu au waganga wa kitabuni. Huyu ni mganga wa kitabuni. Tupiga mstari mchawi. Nani huyo? Mchawi. Leo vitabu wanavitumia ndio hizo Shamsul Maarif al-Kubra. Chukua hichi, chukua hichi, fanya hichi. Kuyatumia mashaitani. Bwana mmoja tumemsikia wazi kusema katika hao genge la makuhani wanaojitia mashehe, nasema ukitaka kuongea na mashetani au majini, yenye kama majini, ukitaka kuongea na majini, haitaki kuja shetani inaonekana ni maana shetani anajivaa jini. Ukitaka kuongea nao unatakiwa uchukue moyo wa kunguru, alafu kuna maneno saba, tartush, karbush, burbush, maneno fulani kayatamka, maneno ambayo asili yake ni shetani, yani majina ya mashetani hayo uyaandike kwenye moyo wa yule kunguru. Sio kama ni hadithi na sauti yake ninao, ni katika hao mashehe. Uandike kwenye moyo wa kunguru. Kuna mtu kashaona moyo wa kunguru? Sio ukoje moyo wa kuku ukoje? Sasa wa kunguru. Alafu hayo majina uyaandike saba kwenye moyo wa kunguru. Alafu uchukue ule moyo wa kunguru ule uuchome. Ukishauchoma yale majivu yale uyachanganye na mafuta ya dhahabu, alafu ujipake kwenye nyusi. Sio huyo, kwa sababu katika swali tumeliuliza mpaka leo halijajibiwa, ni namna gani nyinyi mwatumia hao majini, yani mwawahitaji, ni dua gani kafundisha nani dua hiyo? Sisi mtupe sasa tupata tabu kama sisi tumetoka, kama vile nimetoka Pangani na pikipiki mpaka Muheza kilomita 45, nikapaki pikipiki, nikachukua basi mpaka Chalinze, Chalinze ikatoka gari kutoka Dar es Salaam ikanipitia, tukaja mpaka Dodoma, Dodoma mpaka hapo. Kumbe kama kuna dua ya kumchukua jini nikampanda kaja zangu Ilongero, ilikuwa rahisi. Mafuta jamani, mafuta kwenda na kurudi laki ngapi? Yote laki hii kubwa, yote ya nini? Utauliza nini watumia dua gani? Hakuna jambo hilo, hakuna. Kwa hiyo wametoboa wazi, wamesema wazi bwana, sasa kikao moyo wa kunguru uuchukue uende ukauunguze mpaka upate jivu, uchanganye na mafuta ya dhahabu, ujipake kwenye nyuso. Nani amezungumza mtu ambaye ni shekhe, sauti yake tunao, tuna radi namba 2. Kwa hiyo sasa hivi sitaki sana kutoboza, inakuja radi namba 2 Dr. Suna na dini yake. Hizi sauti zote tutaziweka kubainishia Waislamu kwamba hawa jamani wachawi, na hakuna njia yoyote ya Sheria kwamba unaweza ukawaleta majini hapo ukawatuma, wewe nenda Amerika, wewe nenda pale mahakama kuu, ile faili la kesi baina fulani kalichukua uniletea. Shetani ili watumikie lazima, ili wakutumikie lazima uwatumikie, na lazima kuna mambo yafanye ya kufuru. Ndio hayo majina saba ni majina ya mashaitani. Utakarabu nao uyaandike katika huo moyo wa kunguru ukauchome, maanake ile ni amri ya kishaitani, tumia njia hii, sisi utahudhuria, tutakuja. Yaani mashaitani wanatoa password zao, kama vile mwanamke ukitaka mimi nije yuko nikute chipsi kuku, ukitaka nije nitumie kwanza 50,000 ya nauli, si ndio? Kuna uchafu wao wanakuwa masharti, ili mwanamke aje umtumie, kuna masharti anakupa, ndio mashaitani. Utafuta moyo wa kunguru, unamtafuta kunguru kama si wampiga manati, wamchinja, si wamuua, wamnyonga, wapasua, wachukua moyo wa kunguru. Alafu andika majina haya saba, unaandika, kaunguze, unaunguza, changanya na mafuta ya dhahabu, unachanganya, jipake kwenye nyuso, maana sijui unakuwaje kama ni mwanamke sijui shangingi, maana majivu ya moyo wa kunguru na mafuta ya dhahabu ukijipaka, si uwanja huo ukoje? Ana mwanaume ukisha wana kwenye nyuso, kwenye nyuso, hebu tazama utie uwanja wa kawaida tu kwenye nyuso, mwanaume unakuwaje? Sasa sikwambii maana yake jivu la moyo wa kunguru na mafuta ya dhahabu, lakini yale ni masharti wamekuwa na masharti. Kwa hiyo wachawi wana alama nyingi sana, alama nyingi, lakini hizo zatosha. Na kinga ya kujikinga na uchawi ni nyuradi na adhkari tulizofundishwa, ni wajibu wetu kuzijua na kuzisoma. Mfano, qul a'udhu birabbin nas tatu kila asubuhi, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul huwallahu tatu, kuna ayatul kursi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim mara tatu, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara saba. Nyingine ziko nyingi zimefundishwa. Adhkari za asubuhi ziko zote, asbahna wa asbahna mulku lillah, Allahumma inni as'aluka al-afia fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma hafidhni bayna yadayk. Ziko adhkari za asubuhi nyingi, ni lazima tuzihifadhi, tuzizungumze au tuzisome, na vile vile adhkari za jioni. Lakini kabla ya kulala ukasoma ayatul kursi, ukasoma qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbin nas tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, ukapulizia, ukakusanya mikono yako, ukapulizia, ukajipangusa mwili wako. Ukasoma jioni kuna a'udhu bikalimatillahi tammati tatu. Kadhalika kuna aya mbili za mwisho, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana bihi, mpaka mwisho. Tunasema atakayesoma usiku zitamtosheleza. Tudumu na adhkari. Sisi hatuna yakini 100%, lakini tunajua tuna maadui wengi, na katika maadui zetu sisi ni hao wachawi ambao tunawasema na wamejua tunawasema, na katika tuliwasema amepale, kuna maneno kidogo amezungumza, nimetumiwa leo. Watu wamekuwa kama Mayahudi, kila kitu haramu, kila kitu haramu, utajua wamepanic. Kwa hiyo tujihifadhini, tuchukue hifadhi kwa Allah kwa nyuradi na adhkari mbalimbali. Watoto wetu wadogo tuwasomee nyuradi zilizofundishwa, lakini kubwa ni kumtegemea Allah. Wama hum bidarrina min ahadin illa biidhni, hawezi kumdhuru yoyote sio kwa idhni ya nani? Lakini vile vile la mwisho, mtu ikitokea Allah amemtahini kwa idhni yake akapatwa na uchawi, haifai kutibu uchawi kwa njia ya nini? Ya uchawi, ambayo ni an-nushra, Imekatazwa. Na arraji kwamba nusra ya kisheria ni zile ruqya shar'iyya. Patwa na sihiri, uelewi, umepima maradhi yote hayaonekani. Kama ni shekhe sasa umetihaniwa kote, waona ukishika kitabu ndo huoni, unajua hapa sio kawaida. Sababu kama ilikuwa maradhi ya kimaumbile isingeona kote, lakini ukija kwenye mikadhara na mijalladi mzee kiza, ukisoma gazeti la fani waona hiyo hapa bwana Allah alipitisha kadari yake. Njia za kujitibu, njia za kisheria. Kuna aya ya ibtali sihri, kubatilisha uchawi, na hakuna tiba kubwa ya uchawi kama sura mbili, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Aya kursi, bismillah mara tatu, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Mtume sallam alikuja mtu akamwambia eka mkono wako hiyo sehemu, alafu sema maneno haya mara saba. Baada ya kumaliza saba, maumivu yote yanaondoka. Bismillah mara tatu, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru mara saba. Kichwa cha kuuma kila uliopima uelewi. Kaisi hapa inawezekana pana sihiri ndio imefanyika. Eka mkono wako hiyo sehemu, sema maneno haya. Bismillah mara tatu, maneno haya mara saba. Haya ni mafunzo ya Rasul alayhi salatu wasallam. Usibabaike kwenda kwa mganga, usishawishike na wanafamilia wasiojua dini. Wewe unaona sasa itafutia matatizo mwenyewe wajuaji. Ukienda miji ya watu uwage, kuaga ndio nini? Maana yake una wewe huku kwenye mji wenu na utoke na mikoba, ufungwe, uwekwe zindiko, unakwenda mji wa watu. Kama nyinyi watu wengi mwaitakidi uchawi, tangu kuna uchawi, si ndio? Wewe unakwenda wapi? Tanga Pangani, wapi? Huko ukiona pakato usipige teke. Usipige teke kitu huko. Ndio mnapodanganya wakati mwingine. Kwa sisi yani wapakato tunapiga teke kule kila siku. Kwa mtu mwingine atoka aenda mji mwingine, kwa hiyo kama kachaguliwa mwalimu huko, kapata posti ya ualimu mji wa watu, kwa huku wazee wanampeleka kwa mganga, kwa mtaalamu, akafanyie akafungwe. Hakuna njia ya kisheria iliyofundishwa zaidi ya muradi maalum. Qur'an yote ni tiba ya sihiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sura al-Baqara ni nzito kwa nani? Kwa wachawi. Na ndio maana wewe tizama mtu alofanyiwa sihiri, kama Allah amekupa nafasi ya kusoma sura al-Baqara huwezi kuimaliza, ajabu yake ushayaona. Mimi niliwahi kuitwa na mtu na matukio mengi sana, kwa sababu ni walimu katika jamii. Hebu mimi sifanyi masala hayo, kwamba mimi nasomea watu ruqya. Huwezi kuwa mtu wa kusomesha na kusoma, kufanya mihadhara, ukaandaa durusi alafu ukawa msomaji ruqya. Watu wengi kusoma ruqya ujue na upande wa pili hawawezi, wakati hapo kusomea watu tu kuhangaika. Sasa utakuja shekhe na kutumia nauli na muda huo kusomea watu. Lakini likitokea jambo, kwa sababu ni mtu wajua na watu wengine wakujua, wewe waweza kutusaidia, unasaidia. Kuna mtu alikwenda chooni, yuko chooni anafanya usafi, akaona amedondokewa na kitu kiunoni, pale pale akaparalyze kiunoni kuja huko, mwanamke. Mume akanipigia simu, bwana, mtihani mimi ndugu yangu alikuwa chooni, Akafanya usafi, akaona akadondokewa na kitu kiunoni pale pale, akaparalyze. Maanake pale pale chooni kajaribu haiwezi kutembea. Ukisikia maelezo haya automatic unajua hii sio maradhi ya kimaumbile, yani kaparalyze labda pressure. Fika yuko kwenye kochi hawezi, nikamtawazisheni awe na udhu, sina ubani, sina fimbo, sina kirungu, sina mkia wa ng'ombe, sina kibuyu, sina chochote. Soma Qur'an. Sijafika mbali, majibu yanakuja. Naona yule shetani anatoa mwenyewe, yani mkono anapeleka kiunoni, anatupa mbele. Mkono anatoa anapeleka kiunoni, anatupa mbele, maanake anatoa ule uchawi. Mimi nasoma Qur'ani. Baada ya kumaliza, simama, kasimama tena kwenye kochi. Sikuchukua hata shilingi 10. Sio labda hapo itachukua shehe hapo, sio mchezo hapa, nikija 10. Kwa sababu ni mwanajamii, ni mwenzetu. Sisi tufanya hivi kusaidia tu. Matukio ni mengi. Sihiri na Qur'ani haiambatani, haziendani. Shetani na Qur'ani haiendani. Kuja kijana mmoja pale amezuiliwa kabisa, ana kitu kwenye mwili cha mtembea, hawezi kufanya tendo la ndoa. Akamwambia kaa hapo. Kachukua kalamu hiyo. Kachukua kalamu kwa nasoma. Watu unaishi hapa na hiyo kalamu nasoma. Ndani ya dakika 2. Wala tusiwe na hofu. Allah akikusa hivi, dawa yake ni Qur'ani na nyurani na azkari za kisheria. Tafuta mtu ustadhi wa kisunna salafi aweza kusoma Qur'ani na kusoma. Hakuna kwamba lazima mtu awe kwetu kuna mtaalamu. Madamu wajua kusoma Qur'an na adhkar anaweza kusomea, tafuta kusaidia pia. Lakini kubwa tawakkal kwa Allah, kwa sababu ma hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Allah ndiye ambaye ametoa idhini ya wewe kupatikana huo uchawi ukupata, lakini pia Allah ndo anaweza kukuondolea. Tafuta waganga. Kwa kuna watu wanakwenda kwa waganga na mashaitani, mganga huko sasa iza hivi iza hivi. Shetani atakawe huyu anokuja awe mganga naye. Na kuna wengine ni waganga, sababu shetani wametaka wafanye naye kazi ya kuanguka. Ukienda huko utakwenda na nani? Hata kama uko na mtihani, haifai kutibu sihiri kwa sihiri. Unaelewana? Mpaka hapo muda umekwenda sana, saa 3. Haya,